Karibu katika SemaNaCitizen siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika sehemu yetu ya kuweza kuzungumzia masuala ya michezo. Na kumbuka kwamba vijana wa Harambee Stars waliweza kusafiri na kuweza kuelekea Ghana katika mechi yao ile ya mwisho, lakini tayari washaingia katika mabano kuweza kushiriki katika kombe la mataifa bingwa barani Afrika. Miaka mingi Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa ili kuweza kufanyika, lakini kuna watu ambao waliweza kufanya hilo jambo katika mara ya mwisho. Nazungumzia kikosi cha mwaka 2004 ambapo mkufunzi wa timu hiyo alikuwa ni Jacob Ghost Mulee ambaye tuko naye katika studio zetu SemaNaCitizen. Karibu sana coaches.
Asante sana Rashid bwana, umeng'ara mpaka na Jonan coach.
Karibu sana. Karibu sana coaches.
Asante.
Sawa, shukran sana. Na pia tulikuwa na aliyekuwa nahodha ambaye ni Musa Otieno. Karibu sana pia vile vile katika SemaNaCitizen. Na tulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anajua kuweza kumchezesha aliyekuwa mfungaji wa yale magoli muhimu sana katika safari hiyo ya kuweza kwenda kombe la mataifa bingwa barani Afrika, na pia alikuwa anajua sana kuweza kumchezesha Dennis Oliech. Anaweza kumzungumzia Titus Mulama. Karibu sana pia vile vile katika studio zetu. Kwa salama salmin.
Nashukuru ndugu yangu. Safi, nashukuru.
Na niko na Beki Mwamburi kama kawaida, wanakupa utamu wa soka na pia watakuwa wanakueleza kuhusiana na mechi ambazo zitakuwa zinakwenda weekendi. Na Jacob Isia, karibu pia vile katika SemaNaCitizen. Bila shaka ni ushindi wa nchi tunapokuwa tunasema kwamba tunakwenda baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 14. Kwako wewe kama mkufunzi, hatua hii ambayo Harambee Stars wameweza kuichukua uliweza kuipokea vipi?
Nilifurahikiwa sana na nikasema kwanza kwamba hongera sana kwa timu, na pia ikanitolea mzigo, maanake ile ilikuwa ndio jambo kila mtu ananiambia mara ya mwisho ni wewe ulitupeleka. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anazungumza hayo, wengine pia walikuwa wananitania wanasema bwana wewe umeiganga timu bwana, uende na mganga wako ufungue timu bwana iende. Unajua Wakenya walivyozungumza mambo mengi. Sasa nikasema nilifurahi sana kwa sababu miaka 14 ni muda mrefu sana, kwa sababu nakumbuka hapo kabla sisi hatujafuzu mwaka wa 2004, mara ya mwisho tulikuwa tumefuzu tena ilikuwa baada ya miaka 12. Maana yake ilikuwa ni mwaka 1992. Sasa ikachukua miaka 12, sasa imechukua 14. Na ni matumaini yangu ya kwamba hatutachukua tena muda kama huo, kwa sababu inaudhi, kwa sababu ukiangalia tuna wachezaji wazuri, tuna ligi, wachezaji wengi wetu wengi sasa hivi wanacheza Europa na nchi zingine. Kwa hivyo utapata kwamba tuna vijana ambao wanaweza wakafanya kazi. Kwa hivyo wasiposhiriki katika hii michuano inakatiza, inaonekana kwamba kabumbu yetu iko chini. Lakini sasa hivi vile tumefuzu, nina hisia kwamba huenda tukafuzu miaka ijayo bila kuwa na wasiwasi mwingine.
Bila kuweza kusubiri sana, na kabla kuweza kuangalia mafunzo unaweza kujifunza nini pia captain, ni safari ambayo ilikuwa inasubiriwa sana, na pia katika majukumu yako mengine umekuwa katika kile kikosi ukijaribu kuweza kupigania hizi nafasi, tumeweza kuipata. Kwako wewe hii fursa hii umeweza kuichukuliaje? Nadhani kwamba itafungua milango gani kwa taifa letu la Kenya?
Nafikiria kwanza Rashid, naweza taka kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiria tunasema sisi baada ya miaka 10 ndio tuna qualify. I think sasa tumepata that pia opportunity. Nafikiria ni kuangalia tu ile last Cup of Nation tumecheza vipi, makosa ni vipi, ni yapi.
Nisaidie, acha nikusaidie na hii ya coaches, naona hii nataka mtu mfupi kama sisi, hataki mtu mrefu.
Nafikiria asante. Ushasema. Ushasema. Nasema kwanza na nikushukuru sana Mwenyezi Mungu, at least ametupatia tena nafasi nyingine kama wachezaji, kama taifa kucheza kwa Cup of Nation. Nafikiria ni kama mchezaji ukiretire na hujacheza Cup of Nation, mimi kwangu nafikiria ni jambo mbaya sana, kwa sababu hiyo ni kama World Cup ya Africa na tumepata opportunity. Nafikiria kama team lazima waangalie the last Cup of Nation tulicheza vipi, makosa ilikuwa yapi, tulijifunza na nini, kwa sababu unapata tunaenda tunacheza, baada ya kucheza tunasahau. Ukiangalia kama kikosi chetu ambao tulikuwa na coach hapa tulipocheza, tuliweza kufunga bao 4, tukafunga bao 6. Ukiangalia kwa zile rekodi zetu zote, nafikiri timu yetu ya taifa imefunga, hatujapitisha bao 10 for the last Cup of Nations ile tumecheza, which ni mbaya sana. So ni kuangalia government imekuja pia on board ni kusaidia, kwa sababu with a good preparation nafikiria timu inacheza vizuri, wachezaji wakiwa wako sawa, mambo itakuwa iko safi sana.
Itaweza kuwa safi sana, na pengine tuweza kuleta Tito, kiungo cha kati umeweza kuweka historia, uliweza kujua namna ya kuweza kuwatafuta mastriker na ukawapa pasi zinapokuwa zinahitajika. Tuna vijana wanakwenda hivi sasa Misri. Umeweza kuangalia wa vijana, umeona wachezaji wameweza kuteuliwa ambao watakuwa na kocha atamua katika kiungo cha kati. Unaweza kuzungumziaje kwa wale vijana ambao wanakwenda kuweza kujua umuhimu na pressure iliyopo kwa mechi kama zile za AFCON?
Nafikiri kwanza kongole sana kwa timu kwa kufuzu. Na nafikiri hakuna pressure sana kwa sababu pressure ilikuwa ni kuqualify, na vile walishafuzu basi sasa ni kutulia na kwenda kuenjoy mpira, kufanya tu mambo yale ya muhimu pale kiwanjani. Nafikiri wako na nafasi nzuri sana kwa sababu tuko na kikosi kizuri, timu iko na wachezaji wengi ambao wako exposed. Ukilinganisha na ile timu tulikuwa nayo, wachezaji wengi tulikuwa wa nyumbani, na hii ni tunajituma sana. Kwa hivyo nafikiri wakati huu wako na nafasi nzuri kulingana na matayarisho, na pia kile kikosi pia kina wachezaji chipukizi wengi ambao pia wanataka ni kama kuinua mpira wao. Wachezaji wengi wanataka kucheza kwa level za juu zaidi mahali wako kuliko mahali wako. Kwa hivyo ni nafasi nzuri kwao, hakuna pressure, wanaenda kujienjoy, na nafikiri ama niko na imani ya kuwa watakuja na matokeo mazuri na wengi watapata contract nzuri ya kutoka kule.
Tunaweza kutoka kule. Kwa maandalizi yaliyokuwepo na kwa mechi mlivyoweza zikabili kule kabla ya kuweza kuwaleta coach na captain, ni kitu gani ambazo wanaweza iga kutoka kwa shirikisho kwake Nick Mwendwa kuja kwa coach? Ni kitu gani ambacho mlifanya tofauti wakati ule ndani kwamba wakianza mapema kwa haya maandalizi tutakuwa katika njia sawa?
Mimi nafikiria kile ambacho tulifanya tofauti na ikafanya tukafuzu kwa urahisi na timu yetu ikawa imeshikana sana, kwanza ni kule kujituma. Jambo la pili ni kila mtu alijua tulikuwa na matayarisho ya miaka 3 kutoka 2001 tukianzia CECAFA. Lengo letu ilikuwa ni kufuzu katika ile Cup of Nations 2004. Na kila tulipokuwa tunafanya mazoezi, kila mechi ambayo tulikuwa tunashiriki kama ni ya kirafiki, kila siku tulikuwa tunajiambia end product ni 2004 Cup of Nations. Kwa hivyo saa hizi nafikiri ndio tushafuzu, lakini pia nao wao inatakana wakuwe na kitu ambayo wanaangalia tunataka kuachieve nini. Kama ile timu ya mwisho ilikuwa pale, walishinda mechi moja, wakashindwa mechi mbili. Basi tusifanye chochote chini ya ile. Wacha tushinde moja, tutoke sare, angalau iwe ni kama kuna ile development ama kuna growth, isiwe tu tuko pale tuende tukashiriki tu, tuende tukajienjoy tukarudi. Naam.
Na bila shaka nafikiri kauli nzito kabisa ambayo unaweza kuizungumzia na nitakuwa nawaleta wenzangu kuweza kuchangia. Nafikiri ni swala zuri kwamba wote wanashukuru na wote wanafurahia kwamba tumeweza kusonga, lakini swala linalokuja ni kwamba baada ya kufuzu tunafanya nini? Coaches nafikiri na hapa ndo nitawaleta kina Beki na kina Jacobs, yani kwamba wakati wako ni timu ambayo labda pengine kwa taarifa zangu kama sikuzipata vizuri kwamba ni timu ya taifa iliyokuwa haina mchezaji kutoka Ingwe wala Gor Mahia na bado watu walikuwa wanafanya mambo. Hivi sasa kumekuwa na mjadala kwamba kuna wachezaji wengi wazuri ambapo mtihani ni kuweza kupata ile timu nzuri. Vipi uliweza kumakinika na kuja kuwa na kikosi ambapo unadhani mbinu ile ikitumika hivi sasa tunaweza kupeleka kikosi ambacho watu wataridhika na matokeo yataweza kuonekana?
Ukiangalia lazima kuwe na mpangilio fulani, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho tuko nacho sasa hivi, naweza nikasema kwamba kina wachezaji ambao wako na teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi. Unapata kwamba hata mazoezi si lazima muende uwanjani, mnaweza kufanyiwa mazoezi katika mtandao. Kocha anaweza akatuma programu zake akukosoe na akuwapatie mafunzo ambayo yanafaa. Sasa kufuzu ni jambo moja. Jambo lingine ambalo labda linaudhi sana na ni jambo ambalo pia tuliweza kupatana nalo kabla kwenda kombe la 2004, mambo ya makocha wajalipwa, mambo ya marupurupu ya wachezaji. Yaani imekuwa ukiangalia gazeti, ukisoma vyombo vya habari ni kama unasoma taarifa ya 2004, mambo ya marupurupu. Kwa hivyo ni jambo ambapo nafikiri Rais juzi alizungumza akasema kwamba hilo ni tatizo ambalo limewekwa nyuma. Ukimwangalia Sebastian Migne juzi akizungumza, ana wasiwasi kama wataelekea France kufanya mazoezi kabla watue pale. Kwa hivyo hayo ni matatizo ambayo yanafaa kuwa si mambo ya kuzungumziwa, kwa sababu mipangilio inafaa kuwekwa iwe kabambe pale. Bali na hayo, wacha niseme tulipokuwa tunajitayarisha kwenda Tunisia kule, kulikuwa na mambo mengi. Kwanza sisi tulikuwa na bahati kubwa, na ningependa kuanza kumshukuru sana ambaye mwenda zake Swale Hussein, ambaye yeye ndio alikuwa Secretary General tukiweza kufuzu. Na ukimwangalia Swale Hussein alikuwa anapenda mpira sana, na nimesikitika sana kwa sababu atakuwa akiangalia Kenya katika Cup of Nation. Yeye alitusaidia sana. Hii mambo ya marupurupu, tulikuwa ukiwauliza wachezaji kabla tucheze mechi, kwa mfano wanaenda Ghana, tulikuwa tushalipa marupurupu yetu Monday. Tukienda Ghana tunaenda kucheza bonus. Kwa hivyo utapata kwamba mtu hisia zake zilikuwa kuangazia mechi, si mambo ya marupurupu. Hilo ni jambo limoja. La pili, ukiangalia timu yetu tumekaa Bolton mwezi mmoja wakati ule kabla tujacheza na timu ya Cavade kule Cavade. Kwa hivyo utapata kwamba hapo tulikuwa na mazoezi mazuri, na namuelewa Coach Migne akisema kwamba watakaa Ufaransa miezi mitatu, wiki tatu kabla ya kuelekea kule Tunisia. Kwa hivyo hiyo ni mikakati ambayo Ukifanya inakupatia ule motisha wa kujua kwamba mkiingia Tunisia, mkiingia Misri, mtakuwa tayari mnajihisi kwamba mko sawa.
Na unafikiri kwamba maandalizi na kuhakikisha kwamba kila kitu kina ahadi, tusiwe na mambo ya ahadi kwamba wakienda watapewa, wasiporudi wataweza kupewa. Masuala ya hela ni masuala ambayo coach Jacob Ghost Mulee anasema kwamba tumalizane nayo, mchezaji aende kiwanjani akawajibike tu.
In fact, wacha nikukatizie hapo. Ukizungumza, nimeona bajeti ya Harambee Stars iko na milioni 220 sijui na 4 ama sasa ukiangalia ile bajeti, mara ya mwisho tukielekea Tunisia nilikuwa na mkutano na board na tulikosana tukienda Tunisia tukuelewana kwa sababu niliwaambia tunaenda kucheza Cup of Nation.
Naam, 224.
Timu tunazo kwenda kucheza nazo wakishinda mechi moja kila mchezaji ana bonus ya dola 5,000. Sasa hivi nimeangalia Ghana wameweka dola 10,000 katika ushindi wa kila mechi. Hiyo mipangilio ndio ilikuwa inanisumbua kwa sababu mnaenda kucheza na watu ambao wakiwafunga watapata ile hela. Nyinyi mkiwafunga mtapata nini? Na mkutano ulikwisha, hatukuelewana, wakaniambia tutazungumza Tunisia. Wakija hilo swala wakulizungumzia. Tumeshinda mechi ya kwanza kule, tumeshinda Burkina Faso. Lakini mpaka leo hata hiyo mambo yao marupurupu hatukuyazungumzia. Kwa hivyo ni mikakati ambapo timu zote ambazo zinaenda labda hata kwenye World Cup huwa mnatoka na ratiba, mnasema okay, tunaelekea katika bara Afrika. Tuna mechi ngapi za kufuzu? Mechi kama tatu. Tukishinda mechi itakuwa ni pesa ngapi? Tukidraw ni pesa ngapi?
Motisha kwa
Mkifungwa hamna hela. Swala la pesa litoke kwa akili za wachezaji, aende pale akijua kwamba mimi nina bajeti, tukishinda mechi tatu tayari nina milioni 4.
akili ya mchezaji.
Kwa hivyo mambo kama yale ndio nafikiri shirikisho linafaa kuwa limepangia.
Masuala mazito kabisa, lakini hapo hela umeweza kusema kwamba watapewa kidogo kwanza waende, alafu baadaye naona Musa anacheka, sijui analizungumziaje hilo sana.
Nafikiria kocha akizungumza upande wa hela, kocha alikuwa anasema, I think at that time tulikuwa tunacheza na Alhaji Diouf na alikuwa anachezea Liverpool. Sasa hiyo Musa Otieno alikuwa anacheza South Africa. Allowance yetu kwanza ilikuwa ni $10 kwa mechi moja. So tulipomaliza Cup of Nation tulipata $30. So inakuambia ni kitu pia ni jambo mbaya sana. Pia lazima pia tushukuru wale wachezaji wetu. Hiyo motisha inakuja. Nafikiri vile kocha anasema pia mikakati, ukiangalia kama sasa shirika la mpira hapa Kenya wameamua, at least wamekuja na program, wachezaji wanapewa kiwango fulani, ile inatoka kwa government. Kila mtu anafaa kwa anajua, inakuwa ni rahisi sana. Sasa bonus ikikuja inakuwa ni on top ya ile base ilikuwa imewekwa pale. But pia lazima pia wale wachezaji wakienda pale lazima pia wajing'ang'ania, kwa sababu mtaenda Cup of Nation umelala kwa hoteli mzuri, ukitoka unarudi mtaani mahali ulikuwa unalala wapi? Inakuwa ni shida. So pia wakitoka Cup of Nation lazima pia waangalie, because ile ni World Cup yetu ya Africa. Umecheza mpaka World Cup, ukirudi umerudi maybe pale mtaani hakuna mahali pa kulala. Pia lazima tuangalie hao athletics wetu wakishatoka kucheza kwa mechi kama hizo, upande wa mfuko pia lazima pia waangaliwe, na pia corporates ndio lazima zikuje zisaidie, kwa sababu saa nyingine tunasema ni government. Ukiangalia kama Ulaya, kama England, ni corporates ndio zinalipa wachezaji timu ya taifa. Unajua government wana mikakati zao, lazima corporates wakuje ndio pia mpira itaendelea juu. Facilities pia inachangia hizo vitu zote.
Bila shaka Rashid, nasikia kusikiza sana gumzo hili ambalo ni la coaches hapa na nahodha wakati huo, na mwanzo Kongole ilikuwa ni taswira ambayo itasahaulika na Wakenya. Umetaja kitu ambacho cha maana sana kwamba wakati huo ukiwa ndani ya South Africa kulikuwa na El Hadji Diouf ndani ya Liverpool, Kanute alikuja katika mechi ya Mali. Safari hii vijana wote wote ambao wako ndani ya timu, hata Victor mwenyewe hajacheza katika AFCON, ni shinikizo tofauti ambayo atakuwa kukutana nayo pale ndani. Labda katika experience yenu kama captain wakati huo, ni kitu gani ambacho mchezaji ambaye ni mpya kabisa katika AFCON atahitaji kuwa nacho akimuona labda Mamadi Salah katika ile timu, ajue kwamba hakuna room ya makosa hapa, kile ambacho kitafanyika dakika 90 ni mwisho kabisa?
Nafikiria kwanza kama kapteni, na kuna kiwango hilo unacheza ligi mtaani, unacheza Continental, unacheza Cup of Nation. Cup of Nation ni World Cup. Najua wakina Diouf ama wale wachezaji sasa wa kulipwa wazuri wanacheza huko nje. Majority ya wachezaji wetu wale tuko nao hapa, ukiangalia Mugubi anacheza nao kule juu. Ukiangalia Teddy Akumu kwa Afrika anaipiga. Ukiangalia Mandela anaipiga, kwa sababu unaweza sema hiki kikosi tuko nayo hapa kwanza ni one of the best ile tuko nayo, kwa sababu Continental wanaipiga. So ni hao kujua nini unaweza perform. Ndio maana kocha akikuja, professional coach in a very new level, anaweza weka pamoja kwanza wajue philosophy ile anataka kucheza nao ni stage gani wako, kwa sababu makosa kidogo tu Umaliza. Makosa kidogo tu kama ni pass ama hujakava. So hiyo lazima wajue, kwa sababu ile stage wako sasa ni watu wanafahamu. Sisi tulikuwa tuko lucky. Pia tulikuwa na wachezaji wa kulipwa, lakini kwa timu ndogo ndogo. Tulikuwa na Seychelles, Kenya alikuwa hapo. Tulikuwa na Ake alikuwa yuko Sweden ama Denmark. Unajua tulikuwa na Tom Juma, lakini kwa vilabu ndogo ndogo. Ndio nasema hao wako lucky sana, wana wachezaji ambao wako pale juu. So makosa zitakuwa ziko less sana, kwa sababu any mistake unafanya unakuwa punish.
Kwa hiyo ni kama mnasema kwamba sasa hivi tuna the best team kimtazamo wenu coaches.
Ukiangalia hii timu ni timu ambayo ukiangalia, nilikuwa najaribu kuangalia hicho kikosi, nilikuwa mazoezi yao juzi kabla waondoke waende Ghana, nikaangalia nikaona ni timu ambayo iko sawa, iko complete. Ukiangalia safu ya ulinzi, ukiangalia kiungo, ukiangalia ushambulizi, ni Olunga tu amekosekana maybe kwa hii mechi ya Ghana, lakini atakuwa katika, tunamwombea apone haraka ili aweze kucheza katika AFCON. Kwa hivyo ukiangalia hii timu ni timu ambayo kila mtu anajiweza, department zote. Ukiangalia ile mechi tulicheza na Ghana hapa tukawafunga, ndio wengi wanaweza sema tulikuwa defensive, lakini ni tactic. Na kumfunga Ghana nyumbani ilikuwa ni hatua kubwa. In fact hiyo ndio ilitupatia sisi motisha wa kufuzu katika ile kombe. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa stage fright. Tumekuwa nje miaka 14, si mchezo. Nakumbuka mabwana walipokuwa Diofa na kuja kucheck timu, sasa walikuwa na muadmire, wanaangalia nywele yake vile ilivyo. Wengine si wewe captain. Kwa sababu huu ni bwana umemwangalia kwa runinga, unamuona live. Lakini nafikiri hiyo stage fright sidhani kama itatusumbua sasa hivi sana, kwa sababu tuko na wakina Wanyama pale, wakina Olunga wamecheza kule, wachezaji tu wengi ambao wamecheza ligi kubwa kubwa. Kwa hivyo nafikiri kuna hiyo hisia mechi ya kwanza, of course kuna huo uoga kwamba umeingia katika big stage for the first time after 14 years. Kwa hivyo hilo ni jambo la fikiri, ndio naona timu nyingi. Nimeangalia juzi kocha ameleta karibu makocha wengine wanne kutoka bara Ulaya. Na unajua kuna kila timu na watu wao, psychologist wako, kuna mambo mengi katika timu. Nakumbuka kabla tuelekee Tunisia tulikuwa Libya katika mechi za mazoezi, na nilikuwa naona Waafrika fulani katika hoteli, na mimi nachunguza sana, lakini tulipoingia Tunisia hivi mechi ya kwanza tumecheza na Mali. Bwana mmoja ambaye alikuwa anatufuata sisi alikuwa kwa benchi ya Mali. Hiyo ndio inaitwa scouting. Yuko na sisi, anakula na sisi, anaangalia tabia za wachezaji wetu. Sasa hiyo ni kuspy kwa timu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sisi tulikuwa bado hatujui mambo kama yale. Tukicheza mechi ya pili tena mchezaji mmoja Ghana, jamaa mmoja ambaye alikuwa na sisi kwa hoteli, tulicheza friendly na Libya, alienda mpaka hiyo mechi namuona kwa benchi. Kwa hivyo utapata kwamba kuna mambo mengi yanafanyika kwa kabumbu, si ile tu mpira watu wanaona sasa tumeenda kucheza.
Dakika 90.
Kuna vitu vingi unafanyika kabla kabumbu yenyewe kuchezwa.
Kwa upande wangu labda nitazungumzia mtazamo wa, ukiangalia kama timu ya taifa ya Ufaransa kwa mfano, utakuta wachezaji wengi zaidi wana asili ya mataifa ya nje. Angalia mchezaji kama vile Kylian Mbappe, baadhi tu kutaja kina Paul Pogba, utapata na asili ya mataifa ya nje, ambapo endapo labda angepata fursa ya kuweza nisema kwamba kuweza kuwakilisha katika mataifa yao yangewapatia msukumo zaidi. Ni jambo ambalo kwamba pia tumekuwa tukiliona. Ukiona ni kwamba kuna talanta nyingi zaidi. Nafikiri kuna mchezaji wa Austria anaitwa Mwena kama sijakosea, ambaye ni ambaye ana usuli kutoka hapa nchini Kenya, na pia kuna baba mdogo ambaye alipiga kule Bundesliga ambaye ana asili kutoka Kenya. Na nakumbuka kuna wakati fulani ambapo rais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF Nick Mwendwa alipofanya naye mahojiano akasema kumekuwa na tatizo kuwaita wale wachezaji ambao wana msukumo, wanapiga soka nzuri, ambapo wangejumuishwa katika timu ya taifa angetoa msukumo zaidi, lakini kidogo akasema zile njia za kuweza kumfikia mchezaji na kuangalia vyeti vyake labda havipo, labda ukiangalia hana birth certificate ya Kenya, ambapo endapo angejumuishwa katika timu ya taifa angeleta msukumo mzuri zaidi. Ni kutaja tu baadhi. Labda wewe kama kocha ambao umekubua katika masuala ya ukufunzi na masuala ya usimamizi wa michezo, unaona labda ni njia gani ambayo kwamba inaweza kushughulikia swala hili ili kuona ya kwamba labda kama tungemtaka mchezaji fulani ambaye anacheza mahali fulani, labda Wakenya wanaweza sema kwamba mbona hajajumuishwa, lakini hawajafahamu labda kuna stakabadhi kadhaa ambazo zingekosekana ambazo zimefanya kutojumuishwa kwake ndio kukafeli.
Swala nzuri. Wacha nianze kwanza kukujibu kwamba Divock Origi nilipokuwa technical director kabla World Cup iliyopita ambaye alicheza ilikuwa Urusi nafikiri. Tulizungumza naye Adel Amrouche ndio alikuwa kocha wa timu ya taifa, akajaribu kuzungumza naye kwa sababu alikuwa na asili ya Kikenya, lakini Divock tukazungumza na babake kwa sababu babake Michael Okoth amechezea Kenya, lakini akasema huyu kijana ni mtu mzima, yeye mwenyewe ndio atakapoamua. Sasa unajua mchezaji kuna vitu viwili mchezaji anaangalia. Anaangalia timu ya Kenya mara ya mwisho kufuzu ni lini, Nina nafasi gani ya kuchezea Kenya vis-a-vis labda nchi ambayo mimi naishi kwa sasa? Cheti changu kitaniruhusu vipi? Na unaangalia kwa sababu kwa mfano Divock angekubali kuchezea Kenya, labda angewahi kucheza katika timu ya taifa, angecheza World Cup. Sasa ni hisia ambazo unapata kwamba ndio unaweza mshawishi mchezaji, lakini yeye pia anaangazia masuala fulani, na kila siku unasoma kwamba mpaka saizi allowance hazijatoka. Hilo ni jambo la kushtua sana. Mimi nakumbuka kuna mchezaji, siwezi mkumbuka jina, alikuja mazoezi yetu ya Harambee Stars pale kambini Kasarani, akaona kwamba mwiko karibu azirai, yani alishtuka. Manake ni kitu hajawahi kuona tangu kuzaliwa kwake. Na alikuwa na hisia labda ataingia katika timu ya taifa. Aligura. Kwa hivyo unajua kuna mambo mengi ambayo unaangalia. Wewe kama kocha una hisia kwamba ndio ana asili ya Kikenya, ningemtaka. Sasa tuna huyu Christopher Mbamba ambaye ameenda na timu Ghana. Kumekuwa na tetezi nyingi, mara ni Mzimbabwe, mara si Mkenya. Kuna mambo mengi ambayo yamejihusisha pale, na hata mimi mwenyewe nataka kufanya research yangu nijue kwamba huu kweli ni Mkenya, itakuwa vipi. Kwa hivyo kuna maswala mengi, lakini ni madhumuni ya kila kocha kupata wachezaji wake wote bora ambao wanaweza kuja, lakini lazima pia sisi wenyewe tuweze kujikakamua kama taifa kuhakikisha kwamba timu ya taifa vile inavyoshughulikiwa iko kwa standard labda za timu zingine za taifa.
Na naangalia kwa Titus Mulama kwamba nyinyi ni baadhi ya wale wachezaji ambao walikuwa mnawakilisha wachezaji wa nyumbani, na siku hizi kwamba kuna wachezaji wa nyumbani ambao wanajituma na kuna wachezaji ambao wako nje pia ambao wanajituma. Ungependa kuwashauri nini wachezaji ambao wako nyumbani kuhakikisha kwamba wanajaribu kushawishi wakufunzi ili kesho aweze kupata nafasi? Maanake wengi waona kwamba ni rahisi tu. Ungeweza kuwashawishi vipi? Maanake nyinyi mlikuwa pale na kina Musa Taru walikuwa nje, kina Aki walikuwa nje, lakini bado mlijaribu kwamba nifanye jukumu langu alafu niachie coach nafasi ya kuweza kuchagua. Unaweza uelimisha vipi wachezaji ambao wanacheza ligi ya nyumbani ambao wengi wana ile tesi kwamba wachezaji wa nje wanapewa priority kushinda wachezaji wa hapa nyumbani?
Nafikiri pande ya priority sidhani kama ni hivyo. At least siku ile tulikuwa tunacheza, kwa sababu nafikiria ile nafasi mchezaji anacheza nyumbani ako nayo ndio ile nafasi mchezaji yule yuko nje ako nayo ya kucheza katika timu ya taifa. Manake mpira ni pale kiwanjani, ukionyesha unaweza utakuwa na nafasi yako ya kucheza, na tena si kuweza tu kwa siku moja. Kuna ile consistency, wewe leo, kesho, kesho nyingine. Hata ukicheza ukiwa na mchezo mbaya leo, si mbaya sana, ile level haijaenda chini sana, kwa sababu ni kawaida ya kucheza. Kwa hivyo wachezaji wa nyumbani wasife moyo wakasema ati hata nikitia bidii yule na fulani atakuja, ile ni namba yake ataichukua. Hamna lolote kama hilo. Sisi tulicheza, tulikuwa tunacheza hapa nyumbani. Mimi nilikuwa Mathare United kabla nitoke, nilicheza miaka 4 timu ya taifa hapa hapa kama niko Mathare United ndio nikatoka. Kwa hivyo ile nafasi mchezaji wa nje iko nayo ndio uko nayo. Kilichoko ni wewe tia bidii na pia ujaribu kuwe, unajua kila mtu anaweka bidii. Jaribu kuwe different. Kuwa na kitu yako ile kocha akiona anaona nikiwa na ule ile quality uko naye inaweza tuwezesha, hawezi pata mahali pengine, inaweza tuwezesha kupata ushindi wakati wowote kwa game.
Hawezi pata mahali kwingine.
Unaona, kwa hivyo unajaribu tu unakuwa different, unaweka mazoezi, una concentrate bas, alafu pia we mwenyewe unajianalyze. Unajua hakuna mtu critic mbaya kama we mwenyewe. Unajua, kwa sababu utajipiga kabisa, utajigonga kabisa mpaka ukue una produce the best. Usikuwe usijiconvince ya kuwa umefika bado.
Na combination yako na Deno ilikuwa ni kocha anawapa muda mkae sana mara kwa mara, ilikuwa ni vipi? Kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba waweza funga macho na ukamtafuta mahali alipo na ukitoa pasi na yeye akaifikia mahali alipo. Ni tactic ilikuwa kwa muda mwingi na coaches, ama kulikuwa ni ile chemistry ambayo mko nayo nyinyi wenyewe mpaka mkaweza kuzoeana?
Well, ni chemistry ambayo ilikuja, lakini pia ni haiwezi kuja bila coach kuwapa nafasi. Na pia bila yeye kuangalia akaona hapa kuna kitu special. Kwa hivyo ile nafasi mnapewa katika mazoezi na pia katika mechi. Na pia Dennis alikuwa ni rafiki yangu sana. Ile mkicheza lazima mkuwe marafiki. Ile unataka kumpamba yule na pia akupambe. Kwa hivyo wewe ukipata nafasi unamchambua, naye akipata pia shukrani ile atakupatia anajaribu kutingisha neti. Kwa hivyo ilikuwa ni ule uhusiano, ilikuwa ni lazima kwanza tuwe marafiki, tuelewane. Tulikuwa roommates kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunaelewana, tunazungumzia mambo ya mechi, kama ni movement vile angependa kuwa anapewa apokezwa mipira. Unaona? Hiyo ndio ilifanya watu ikaonekana kwamba Tito huwa ball zake nyingi ni Dennis, na Dennis akipata mpira za Tito nyingi anafunga.
Hilo swala nataka kuliingilia kwa sababu sijui kama Tito akumbuka mechi yetu ya kwanza tukicheza na Togo hapa nyumbani, nilikudrop kwa hiyo kambi, nilimchuja Na nilimwita nikamwambia, wajua nini, mimi wewe ni mchezaji mzuri sana, lakini mpira ambao unacheza ni wa kuentertain dana dana, lakini sasa mimi nataka mpira ambao tunaenda mbele.
Mhm. Mhm.
Na aliudhika, lakini nikamwambia wewe uko kwa mipango yangu.
Mm.
Baada ya hapo hakukosa mechi yoyote kwa timu ya taifa. Manake alielewa hisia zangu na alielewa kwamba huu ni mpira wa kazi. Na namshukuru sana, wacha kwanza nimsalamie huyu.
Mhm. Handshake.
Hatujawahi kosana, lakini ukimwangalia Tito ni mchezaji ambaye kiungo ambaye ni exceptional.
Mhm.
Wengi wananiuliza timu yangu ya taifa nilikuwa na nani ambaye namtaja Tito kwanza kwa sababu nidhamu, alafu pia na akili nyingi sana. Unajua ukimwangalia vile alivyokuwa anacheza mpira wake ni tofauti. Sijaona kwa sasa midfielder kama yeye kwa kuchagua labda striker.
Mhm.
Alikuwa anajua akinyosha kichwa tu Dennis akianza kukimbia ashauweka.
Mhm.
Okay? Musa sijakusahau. Sasa itakuja yako mwenyewe, lakini lazima nimwambie kwa sababu nilikuwa namuona ana potential, lakini yeye alikuwa haangalii. Na sitaki kusema kwa sababu ilikuwa ni club football, hapana. Nilikuwa namwambia mpira ambao tunacheza sasa hivi ni wa kazi, sisi tunataka matokeo. Wewe ukicheza pasi hapa, ucheze mara ya pili, ucheze mara ya tatu, hatuendi popote. Kwa hivyo hiyo mechi aliudhika sana nilipomdrop, lakini baada ya pale kujua tunataka nini, alipokuja basi tukaweza kufuzu.
Kwenda kufanyia kazi.
Nadhani kwa upesi sana kuna jambo ambalo limetokea katika hii conversation hii. Nakumbuka Tito akituambia katika mkao mmoja kwamba hilo goli ambalo lilifungwa na Oliech katika mechi ya mwisho dhidi ya timu ya Cape Verde wakafuzu lilipikwa ndani ya changing room wakati wa half time ile. Wakazungumza kwambia, mimi nina imani kwamba Dennis Oliech ukiingia kama sub kuleta mpira ukafunga pale. Na coaches sasa tunazungumzia mchezaji mmoja anaitwa Ayub Timbe katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Katika safari nzima ya qualification hajakuwa kwenye timu kwa sababu ya majeraha, kana ile mechi ya kwanza ambayo ilikuwa dhidi ya timu ya Sierra Leone kule ugenini, na pia alipata kadi. Lakini kisikiza kocha akizungumza Sebastian Migne anasema kwamba matrix yake itakuwa complete Timbe akikuja pale, lakini hajakuwa nje. Labda katika swala hilo la kuzoeana kwa wachezaji katika kimchezo, mtu ambaye amekuwa nje kwa kipindi kirefu na ni mzuri pia kimtazamo, manake pia joto la kuja kuchagua timu ya mwisho litakuja, coaches linafaa kuchukuliwa namna gani? Manake mzuri kimaneno ya kocha na kila mtu, lakini bado katika mechi za kucheza zile kuzoeana.
Kuna wachezaji ambao unaona kwamba ukimkosa kuna pengo. Hata kama ana jeraha unapata kwamba kuna mechi ambazo zinakuja unapata kwamba kuna time coach mwenyewe anamwambia doctor, mimi labda huyu anipe dakika 30 kwa sababu unamhitaji na unajua kitu ambacho anaweza fanya hakuna mchezaji mwingine kwa timu anaweza kafanya. Na Timbe mimi pia namheshimu sana, ni mchezaji ambaye tukimkosa tutakuwa na pigo kubwa kwa sababu ile speed yake si ya kawaida. Si wachezaji wengi wana speed kama ya Timbe na anajiamini sana. Kwa hivyo ndio unaona kwamba hilo swala bado kocha nalo kwa mipango yake, anajua kwamba Timbe ndamuhitaji, lakini sasa itakuwa ni kati ya Cup of Nation na jeraha ambalo analo, atakuwa ameweza kuwa amepona.